Ujambo na karibu katika makala ya Siha Njema. Mimi ni Carol Korir. Wiki hii taasisi ya Kenya ya kubashiri hali ya hewa imetoa onyo kwamba sehemu nyingi zitashuhudia kipindi cha mvua nyingi, na hofu ambayo iko kwa wananchi wengi ni ugonjwa wa pneumonia. Katika makala ya Siha Njema tutaweza kung'amua mengi kuhusu ugonjwa huo wa pneumonia ambao kwa wananchi wengi wanafikiri kwamba kuna uhusiano na baridi ama mvua ama vipindi ambavyo vina baridi sana. Kuelewa zaidi kuhusu ugonjwa wa pneumonia, nimeungana na Daktari Juma Maleve akiwa kaunti ya Mombasa. Karibu Bwana Daktari Maleve.
Asante sana Caro.
Tuanzie kwanza, msikilizaji aweze kuelewa pneumonia, tunazungumzia ugonjwa ambao unafanana vipi?
Pneumonia ni ugonjwa ambao uko common, ambao unaathiri mapafu kama lungs. Zile viini ama zile pathogens zinazosababisha pneumonia zikiweza kufika katika lungs zake ama mapafu yake, basi pale mgonjwa ataanza kupata dalili ambazo ni mojawapo ile inajulikana zaidi ni ile hali ya kukohoa, mwili moto na kuzidiwa kiasi cha kwamba hata mtu anakuwa na ile hali ngumu ya kupumua.
Daktari, ni kwa nini watu wengi wanafikiri kwamba kukiwa na baridi, kukiwa na mvua utapata pneumonia? Kuna uhusiano gani kati ya pneumonia na baridi ama kuwepo na vumbi na uchafu kwenye mazingira?
Kusema ule kweli, hakuna uhusiano wa baadhi ya hayo mambo ambayo umetaja, kwa sababu kumbuka pneumonia inaletwa na zile pathogens husika zikiweza ku access njia ya kupumua ama hiyo respiratory system, na haina uhusiano na mazingira kama vile watu hufikiria baridi. Baridi inaweza changia tu, kwa mfano wale watu ambao wako na allergy na baridi, kwa mfano wale watu wako na pumu, kunapokuwa baridi sana ni rahisi huyu mtu apate hizo dalili za pumu zinasababisha anakohoa kohoa kila wakati, na kinga inaweza enda chini na basi anashikwa na pneumonia. Lakini baridi ile kukuwa na baridi haina uhusiano na kuleta pneumonia.
Basi nini huchochea pneumonia, daktari?
Kuwa exposed kwa baridi kama ya upepo hizo huleta hiyo ugonjwa wa allergy ama asthma, ambayo pia dalili zake ni kukohoa, na watu wengi huweza kuconfuse kukohoa ambayo inaletwa na asthma ama pumu na hii ya pneumonia. Pneumonia huletwa na zile pathogens ambazo ni aina mingi. Kuna zile za bacteria pathogens, kuna zile za virus, kuna zile za fungi ambazo zinaweza sababisha pneumonia katika mapafu ya yule mwathiriwa ama yule mgonjwa. Hizo viini zinaposhika mtu tunaona kuna wale watu ambao huwa kinga yao iko chini na wanakuwa waathiriwa wa kushikwa na ugonjwa wa pneumonia. Kwa mfano watoto wadogo chini ya miaka 5 ama watu wazee zaidi ya miaka 65 kwenda na juu. Watu wengine ni wale watu kuwa na kinga yao iko chini, kwa mfano watu ambao wameathirika na ukimwi, watu ambao wako na ugonjwa wa kifua kikuu kama TB, ama wamama wajawazito. Kwa kawaida kinga yao iko chini, na ikiwa chini kinga yao haiwezi pigana na zile viini ama zile pathogen ambazo zinasababisha pneumonia. Kwa hivyo unapata wale watu wanaathirika sana. Wengine hushikwa na hali ya pneumonia kwa sababu wamelazwa hospitalini kwa muda mrefu, kwa sababu yale mazingira ya hospitali si mazuri. Maanake kuna watu wengine wamegonjeka ile pneumonia katika surrounding ya hao watu ambao wamelazwa, na kwa hivyo wanapata ile tunaita hospital acquired pneumonia, kwa sababu ya yale mazingira tu ya ambayo yamekuwa contaminated na magonjwa za pneumonia. Unapata mtu ambaye hakuwa na pneumonia anaathirika na pneumonia. Na wale watu ambao wanapenda kuvuta sigara, chronic smokers, huwa kuna vile wana interfere na ile integrity ya lungs ama zile mapafu zake. Hizi lungs kuweza kustahimili ile function yake huwa imeathirika na uvutaji wa sigara. Kwa hivyo the fact that hiyo lungs zimekuwa affected na uvutaji wa sigara inafanya hizo viini zinaleta pneumonia kuwa kwa urahisi kuleta ugonjwa wa pneumonia kwa wao watu.
Na sasa msikilizaji awe makini na dalili gani ambazo tunaweza kusema ni maalum kwa ugonjwa wa pneumonia.
Kwanza kabisa lazima mtu ambaye ako na pneumonia kwanza kabisa atasikia kifua inauma. Kama mtu mzima ambaye anaweza jieleza, atasikia kifua inauma haswa wakati ule anapumua ndani ama nje. Wakati ule hewa inaingia ndani ama nje, atasikia Uchungu kwa kifua yake wakati ile hewa inaingia ama kutoka kwa mapafu. Ya pili, huyu mtu ataanza kukohoa. Hii kukohoa inaweza kuwa ni ile dry, atoi makohozi, ingine inaweza kuwa anatoa makohozi, lakini kukohoa iko. Na ya tatu itakuwa kwamba huyu mtu atakuwa na kushindwa kupumua, anasikia hewa haingii vizuri, anang'ang'ana kupumua. Kwa mtoto mdogo utaona kifua yake ina expand vile anavyoendelea kupumua, unaweza hata hesabu vile hizo breathing cycles venye zinafanyika kwa sababu anapumua kwa kishindo. Ya tatu atakuwa na joto, temperature itapanda juu, kile ya kwamba utajua huyu ni mtu mgonjwa, manake fever itakuwa zaidi ya 37.5. Na akipimwa utajua huyu ameathirika na pneumonia kwa sababu joto iko juu. Ya mwisho kabisa, kuna wale ambao huwa wamechoka, viungo vya umma, viungo vyote vya umma kando ya kifua kuuma, anajisikia dalili za kuwa mgonjwa.
Umeshataja tayari ubainishaji. Je, kuna njia nyingine ya kubainisha pneumonia ukienda hospitali?
Yeah, ziko njia kadhaa. Mojawapo ni ile tu mgonjwa kukueleza vile anavyosikia zile dalili ambazo ako nazo. Ukimwelezea daktari atakuuliza maswali ambayo atakuwa anataka kujua kama unashindwa kupumua ama unapumua na kwa shida ama joto iko juu na whether unasikia kifua inauma, hizo dalili ambazo nimetaja. Ya pili, daktari anaweza kuchukua kifaa cha kusikiza kifua, asikize zile sauti ambazo zinadhibitisha uwezo wa kuwepo kwa pneumonia katika huyu mgonjwa, sauti zenye zitatoka pale, na anaweza dhibitisha hata kabla hajapima damu ya kwamba hapa kuna uwezekano wa pneumonia. Ya tatu ni kule kupimwa damu. Sasa kupima damu tunataka kuangalia kama kuna zile dalili za immune system ya mwilini zitakazo point out kwamba hizo immune cells ziko pale kwa sababu zinahitajika kupigana na zile viini vinaleta pneumonia. Ya tatu na ya mwisho, mtu anaweza piga kifua, picha ya kifua, na ile picha ya kifua inaweza onyesha katika hizo mapafu, pande gani ya mapafu, ni upande wa juu, ni upande wa nyuma, ni upande wa mbele ambao umeathirika na ugonjwa wa pneumonia. So hizo ndizo baadhi ya zile test ama vipimo za kawaida ambazo huwa tunatumia kuweza kubashiri kwamba huyu mgonjwa ana pneumonia ama ana ugonjwa mwingine ambao unaweza leta hali ya kukohoa ambao si pneumonia, ingawa dalili ni sawa na za pneumonia.
Daktari, kwa kiasi gani ugonjwa wa pneumonia ni hatari kwa afya yako?
Kwa kawaida ugonjwa wa pneumonia huwezi zidi zaidi ya siku 7. Utajipata tu umefika hospitalini na umewekwa kwa oxygen na unahitaji msaada wa madaktari. Huwezi kaa na pneumonia zaidi ya wiki, ama ikienda sana zaidi ya siku 10, kwa sababu ikizidi zaidi ya siku 10 basi ile si pneumonia. Ule ni ugonjwa mwingine ambao ni inaweza kuwa ni a chronic infection ambayo imeathiri mapafu. Kwa mfano ugonjwa wa kifua kikuu inahitaji mtu kuwa na dalili zaidi ya wiki kama wiki 2, siku 14 kuendelea na juu. Lakini kwa pneumonia at least kati ya siku 10, average of 10 days, hapo unaweza kusema kwamba huyu mtu ako na pneumonia kwa hizo siku.
Na msikilizaji, kwenye laini ya simu nimekuwa naye Daktari Juma Maleve ambaye anahudumu katika hospitali ya rufaa ya Mombasa, pwani ya Kenya, tukizungumza kuhusu ugonjwa wa pneumonia ambao huathiri njia ya kupumua.
Asante sana.
Msikilizaji, ni kwamba baridi, mvua haiwezi kukuletea pneumonia, lakini haimaanishi kwamba uweze kuvalia vibaya kukiwa na wakati wa baridi. Jiweke vizuri, ujiepushe na matatizo mengine ya afya. Mimi ni Carol Korir, hadi wakati mwingine, kwa heri.